Maamuzi yafikie kamati. Kwa hiyo kile kikombe tutakichukua kwa shangwe na nderemo kama hivyo, ambaye kusudio letu lilikuwa kumpiga mtani, tumemfumua ndani nje. Kwa hiyo naweza kusema sasa finali tulishamaliza. Kilichobaki mbele huku tuangalie target tutakuja kupewa mzigo wetu. Ila tu na shauri ndugu, bado na shauri tu ndugu zangu. Yule jamaa yule wasimwache. Yule jamaa akiwepo pale Simba, mimi naamini anafanya kitu kimoja kikubwa sana. Sio Benchikha. Yule jamaa yule tumbo tumbo yule, mtoto wa Tanga si yule Guardiola yule jamaa mpira anajua. Afu jamaa anajua kuitengeneza timu. Yule jamaa Mgunda, yani idara zote anaziweza. Sawa. Waangalie je, jinsi gani Mgunda wamwachie ile timu. Mgunda anajua kucheza na timu, anajua kucheza na wachezaji, anajua kucheza na washabiki.
Wachakaza Yanga Princess goli 3.
Nasemaje? Ndio maana kasemaje, mimi kama mimi ungekuwa kama unanisikiliza, katika makocha watawachukua, basi Mgunda wasimwache. Hata Mgunda, hata kumpa kocha mkuu, Mgunda ni kocha. Na Mgunda mimi na kutokana na Mgunda aliendesha, alikuwa na timu yake iliyo Coast Union iliyo. Nadhani nyinyi mlikuwa mmeona kuna kipindi alitusumbua wale Arusha. Sawa eh? Wale walitusumbua Arusha. Kwa hiyo Mgunda ni timu, ni kocha mmoja mkubwa, afu kocha anajua fitina za mpira ziko vipi. Sawa? Na wautoe umimi, watoe makundi. Kikubwa kinachowasumbua Simba Sports Club makundi. Ujue hawa wakiwa wanafanya undani wa makosa yako, kila mtu ujue hakuna mwanadamu alikuwa amekamilika. Ni watu wa kukaa pamoja, wajue jinsi gani vya kuiendesha ile Simba. Simba mimi naamini Simba ni timu kubwa. Simba ni timu iko vizuri. Kwa hiyo wakijua mchezaji huyu kiwango kimeshuka, jinsi gani wamweke mchezaji mwingine wa kuweza kukava. Kwa hiyo unakuta hata wale wachezaji sasa, unakumbuka mechi ya juzi waliocheza Zanzibar. Mwangalie Onana alichokuwa anachokifanya. Mwisho wa picha analalamika tu. Sawa. Onana sio kulalamika vile. Sawa. Onana sio kupiga piga, yani ya kutoa faulo. Alipona kadi nakumbuka. Sawa. Sasa Onana sio mchezaji wa kusema kupewa kadi tu kitotototo kama hivyo. Wapo wachezaji wa kupewa kadi bwana. Sawa. Lakini mwisho wa picha yule anapata kadi kutokana anacheza mpira kwa jazba na mpira utakiwe vile. Kwa hiyo uongozi wa Simba ndio mbovu, sio wachezaji. Wachezaji wao ndio wanawatafuta, wanakaa chini kwenye benchi la ufundi, wanathamini, je, mchezaji huyu anatufaa, mchezaji huyu hatufai, mchezaji huyu yuko vizuri, mchezaji huyu yuko vizuri, huyu kiwango kimeshuka tumwache, huyu kiwango kiko sawa sawa aendelee. Sawa. Uongozi ndio changamoto, sio pale wachezaji. Ndio maana washabiki wanavyolalamika, washabiki wa Simba wanalalamikia uongozi. Sawa. Uongozi ndio chachu au ndio kiini, sawa, cha klabu ya Simba. Kwa hiyo wakae wajitathmini viongozi wa Simba. Aniona yeye watu wanamhukumu sana. Sawa. Wasemaga madaraka hakuna anaishi milele hapa duniani. Unafanya leo, kesho inakuwa ni zamu ya mwingine. Kutokana Simba ilianza toka miaka hiyo mpaka leo, je, kuna viongozi wangapi wamepita? Sawa eh? Kama washabiki na baadhi ya viongozi wanalalamika, watu wanapojiona bwana mnalalamikia sana kila siku napata mimi, basi bakini, tafuteni uongozi mwingine. Wakae watafute uongozi, watao watengeneze uongozi wao. Waone kama wanaona ule ule labda kocha labda alikuwa ni tatizo yake, kocha ndio ameondoka, labda naona kilio chao kimekuja kwa kocha ujue.
Sawa. Chika kocha ambaye amechukua Super African, amechukua, alimpiga Ahli goli 1, amechukua shirikisho barani Afrika, Young Africans kwa aggregate ya goli 2-2, ila yeye aliruhusu goli chache nyumbani, Yanga aliruhusu goli nyingi nyumbani. Ameachana na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tumalize na hilo, tuje kwa upande wenu nyie Young Africans. Sasa hivi Mzize matajiri wa Azam lamba lamba bado wanasisitiza kuwa Mzize kama Mzize wanahitaji huduma yake. Wewe unaona pengo la Mzize kwa mfano wakifika pale makubaliano na akaenda upande wa pili?
Ujue Yanga Afrika ni chuo. Kwanza yoyote anaangalia au atusikiliza akaya akijua Yanga ni chuo, Yanga ni taasisi moja kubwa. Sawa eh? Yanga naweza nikasema ni kampuni moja kubwa. Sawa. Kwa hiyo Mzize ni mchezaji wetu, Mzize tumemlea na ameshakuwa. Wanasemaga ukiona kuna mafanikio sehemu nyingine yote, sawa, mtoto kishakuwa mkubwa anataka kuondoka kwa baba yako, basi kama utaondoka kwa heshima, Mimi naamini unapata baraka zote. Sawa. Lakini Mzize kwa sasa hivi sisi bado tuna kazi naye. Yaani hizo propaganda ndogo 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 za hao waandishi wadogo wadogo, alafu nyinyi wenyewe ndio mnatengenezaga mambo haya. Mnaona
Ni Azam bana ametia mzigo.
mnatengeneza tengeneza, alafu mnabaki watu mnawaacha chini, wanaanza kulia kama ndugu yetu alivyokuwa analia yule nani yule mdogo Mzanzibari wetu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mzize kama Mzize kwanza bado mpira anajua, mpira wake mzuri, ana kasi, sawa eh? Anajua kutafuta goli, anajua nipige goli liko upande gani, sawa. Ni mtu ambaye mchezaji mmoja mkubwa na mchezaji mmoja shupavu na mchezaji mmoja mahiri. Sawa. Ila bado namwangalia Mzize. Asiangalie sana media za hawa waandishi hawa. Sawa. Watapotea kama alivyopotea wadogo zetu waliopita. Angalie, je, da Young Africa imemtoa wapi na imemsogeza wapi? La kwanza.
Azam wetu ya mpunga mnene.
Mpunga sio tatizo. Sawa, mtu akitaka kukuua kisaikolojia ujue anatumia mbinu nyingi. Sawa, na ndio maana hata mcheza anaocheza kata tatu anakuambia njoo, njoo utashinda. Uone unashinda hapa, ili mradi wewe uvutike pale, watu wakufumue, uondoke zako na kilio. Kwa hiyo mimi sitaki mdogo wangu Mzize baadaye akaanza kulalamika. Aangalie hizi ofa hizi zinatokana na nini? Ukale masuala ya kutia ofa mzigo mnene, baada watu walivumisha vumisha mambo ya nani yule? Nani bwana huyu? Dube. Ona, Dube wao atakwenda Yanga, atakwenda wapi? Sisi program sisi hatuna na hatupo nazo hizo. Sisi hatuwezi kuchukua mchezaji ambaye mwenye mkataba. Na sisi kawaida yetu wachezaji wenye mikataba sisi waga hatuhangaikigi nao. Endapo utapomaliza mkataba, umekiona hichi kibaya mama yangu, kikija huku mwanangu kinang'aa dhahabu ambaye huwezi kujua imetoka dunia gani.
Tunamuona Mkude.
Nasemaje? Mkude swali alimwambia yule ocha pombe mlevi. Leo naamini wameona kimataifa alichokipiga. Wao wenyewe wamekubali hata kwa kipindi alikuwa analeta nini proposal unajua kutaka wamrudishe tena pale pale wekundu wa Msimbazi. Mkude sasa hivi anawaka. Mkude hasa pale ana raha zote. Mkude anachokitaka sasa hivi anapata. Unaona, Mkude kapewa gari la kutembelea. Sawa, Mkude kaambiwa wewe ulikuwa kama wewe ulikuwa hujui kulalia godoro zuri, godoro zuri hilo hapo, godoro la inchi 18, lalia sio inchi 10, inchi 18. Lalia hilo hapo hilo. Yanga Africa ambaye matajiri ambao wanaojua soka Tanzania. Sawa. Sasa Mkude sasa hivi anapiga mpira. Kitaja Mkude sasa hivi namba nyingine. Mkude ile mambo ya kusema amelala kilabuni ameshinda wapi haipo. Mkude ipo kambini, kambini stejini. Kambini, kambini ndio mchezaji anavyotakiwa. Sasa mchezaji yeye yuko Tandale, mwingine yuko Chamazi huko kwa Mkongo, mwingine unamkuta Buza kwa Kimama Kibonge, mwingine unamkuta huyo mchezaji inakuwaje nafikiri. Sasa ndio maana Young Africa hata mazoezi yetu mara nyingi sana tunakuta tupo kambini. Wameenda kambini, unakuta mashabiki wapo, wachezaji wapo kambini, viongozi wapo kambini. Sawa eh? Wanaofuatilia program za wachezaji wote unakuwa wapo kambini. Sasa wewe una wachezaji wapo kambini, kiongozi haupo, unakula bata nyumbani kwako na mkeo. Unafikiri mchezaji ataperform vipi? Unafikiri ndani ya upande unajulikana upande wa pili.
Wakina nani hao?
Upande wa pili unajulikana, upande wa pili timu nyingi. Sasa sijasema timu fulani, hapana. Maana upande wa pili timu ziko nyingi bwana. Na ila upande wa pili wanajulikana.
Na mchezo wa CRDB Federation ambao nyie ndio mlikuwa mabingwa msimu ulioisha, mlipapatuana sana na ilikuwa Azam mkashinda goli 1-0. Je, mnaendelea kutetea ubingwa wenu huo wa Azam Federation ambao mnakutana CRDB Federation, mnakutana na Tabora United. Huo mchezo kwako wewe, kwa tathmini fupi tu.
Tathmini fupi, Tabora United wakae mkao wa kula, Young Africa inafika au inawafikia. Na ikikufikia sio inakufikia kwa furaha hakuna. Ikishakufikia basi ujue ni kipigo, lazima utoe machozi. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, Young Africa ipo kwa ajili ya mashambulizi, kutoa dozi kwa kila anayotokea mbele yetu. Hatumjali mtoto wala mkubwa, umekuja mchana wala usiku, iwe jioni saa 11 wala uje mchezo wa saa 2 wala saa 1. Sisi muda wowote ukipangwa, hata liwe na mvua iwe na tope, kipigo kiko pale pale. Tulimkosa yule mzee wa kuongea yule, ila akae mkao wa kula, ajue tutakutana tena mbele. Yale maneno aliyosema yale kwa ajili ametoka kwenye shamba la mpunga kule, akapata maneno ya kuongea. Na mimi ningekuwa kwenye sehemu zetu Angepata tu maneno ya kuongea yake kule, sio uwanja, ile shamba la mpunga.
Okay, tumalizie neno moja kwa wanayanga sasa hivi.
Wanayanga naambia kwanza tuwe imara, tushikamane juu ya uongozi wetu, tusiwe wakatutekenya tekenya hawa ndugu zetu upande wa pili huku tukaanza sisi kuhangaika hangaika. Yanga sasa hivi iko vizuri, Yanga iko shupavu, Yanga ipo kwa ajili ya kuchukua makombe kila inotokea mbele, na naamini japokuwa kombe la bingwa Afrika wametunyima kuingia nusu, lakini kombe ile ilikuwa la kwetu uje. Naona ile kombe sasa ilibidi liwe la kwetu.
Za ndani hizi unatupa.
Yaani hizo za ndani, ile kombe sisi wametufanyia hujuma, wametutoa kinguvu nguvu. Sisi tunashukuru Mungu, asemaga mnyonge naona haki yake mpeni. Kwa sisi tumekubali unyonge wetu, lakini wajua wakawa wakijua mwakani Klabu Bingwa Afrika, Young Africa hatuwezi kuishia robo hata dakika moja, lazima tucheze fainali kama tulivyocheza fainali shirikisho. Basi naamini Klabu Bingwa Afrika kusudio letu tuingie nusu fainali na tucheze fainali yetu. Nusu fainali tucheze fainali yetu. Na ndio maana hata engineer target yake kombe hili tufike makundi. Alivyoona makundi tumefika kiwepesi, akaona mbona barabara kumbe nyeupe hapa hii. Akaona hawa watoto watakuja kutusumbua, wakatutoa kinguvu nguvu. Lakini unajua siku zote wametutoa kiteni na wao wametolewa kiteni, alafu wametolewa kwa fezea kabisa. Yaani wamegongwa ndani, wakagongwa nje. Pigwa kibao cha upande wa kushoto, pigwa kipande cha kibao cha upande wa kulia. Chali warudi nyumbani, sijui kama wanalima zabibu, sio wanalima nini, watajua wenyewe kwao.
Okay, shukrani sana.
Asante na shukrani.